KASI Media. Wow.
Bana, yes of course, mimi naitwa I am Kasamalo. Leo nakusogezea exclusive interview na JMTZ, Director J kabisa himself. Inakuwaje J?
Shwari kama kawa, all good.
Unyama? Mishe? Bana, da, long time, miezi 2 kuelekea miezi 3 na kutafuta mzee wangu. Safari zimekuwa nyingi ama project zimekuwa nyingi sana.
Ah, ndio hivyo tunakimbizana tu.
Okay. Sawa, mzee wangu kupata ni kitu kigumu sana J bwana.
Kwa nini?
Bwana huku mara hivi mpaka leo inabidi nikufumanie tu mshikaji wangu akasema hapana. Leo mimi nakuja nyumbani kwako, utaki usitaki. Bahati nzuri tumejaribu kuzungumza toka saa 9 mpaka sasa hivi. Yes, sio kitu kidogo bwana. Jamaa yuko busy kweli kweli.
Kweli bize huko.
Okay, sawa, nice. Mishi zinaenda lakini.
Mungu anasaidia.
Nice. Okay. Hongera bwana. Nimeangalia kichupa chako cha Isabella cha ule dancer inaitwa Mlete Mzungu. Bwana umenyosha.
Lete mzuri.
Nikasema director katoka nchi gani? Kusoma pale kumbe directed by JMTZ bwana.
Shukran sana.
Sawa, unyama sana. Ni vitu ambavyo unafanya kwa uwezo wako mwenyewe na career nini unazidi kutuonesha kwamba una uwezo pia katika nyanja nyingine, si ndio?
Kama ulivyosema ya.
Okay, sawa, nice. Bwana, mimi ni miongoni mwa vijana wachache ambao nimeshuhudia ama nimeona mabadiliko yako katika tasnia yako kutoka kwenye kushuti vipindi au kuingia katika kushuti music, kufanya kazi na wasanii. Tuambie, ilikuwa ni lengo lako kufanya vitu vyote vya production ama ni baada ya kuingia kazini unakutana na mishe kama hizo inabidi ubadilike?
Ni passion tu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu sana. Naongelea miaka zaidi hata ya 15 nyuma. Nilikuwa na passion hiyo kufanya vitu vya visual. Tunasema visual creativity.
Okay. Sawa, nice. Hongera bwana. Mara nyingi vipindi ambavyo ulivishuti wakati uko Wasafi, uko Clouds, uko FM, vilikuwa vinaenda viral na vilikuwa vinapendwa. Ulikuwa unajisikiaje na yalikuwa ni matamanio yako pengine kufanya kitu ambacho kinaenda viral, watu watatoa comment nzuri kuliko negative comment?
Yeah, unajua ukifanya kitu ambacho watu wanakipenda, watu mwenyewe unakuwa unafarijika, vitu kama hivyo. Na ukiangalia vitu kama hivyo, sio kwamba nilikuwa nafanya je mwenyewe, nilikuwa na team. Umeona, sio kwamba eti je ndo anafanya kila kitu, anashoot, lazima kuna team tunajadili kwamba tunaenda location kushoot. Ya kwa hiyo ni team working siku zote ndo inasababisha ushindi.
Okay. Sawa, vizuri, nice. Changamoto ziko vipi? Sasa hivi tumeona umebadilika, umeswitch, unafanya kazi na msanii mkubwa kama Diamond. Kuna kitu chochote ambacho kimebadilika katika masuala ya production, ufanyaji kazi labda?
Hamna kinachobadilika sana sana ni kuongeza tu juhudi kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo ambavyo vinafanyika.
Okay.
Kwa sababu kila siku mtu inabidi ukue, yani unaambiwa yani kila siku inapoongezeka na wewe inabidi uongeze kitu kichwani kidogo. Yani usibaki kama jana.
Creativity ongezeka.
Kwa yeah.
Okay, nice. Vizuri. Jay toka aingia kufanya kazi na msanii A-list wa Afrika tunasema Diamond. Tumeona Diamond katika taswira tofauti, katika muonekano tofauti wa picha na staili za kushuti na nini. Ilikuwa ni lengo lako kumbadilisha Diamond kwenye muonekano mpya, labda tuone kwa tofauti kwa sababu ni msanii mkubwa, ama yeye alikuwa anataka kwenda vile ambavyo sasa hivi yeye anaenda?
Swali zuri. Sema ukiangalia wasanii wengi wa nje, ukiangalia pia na dunia inavyoenda sasa hivi kwenye swala la sanaa, picha na nini, tunaenda na vintage, umeona. Kwa hiyo it's all about vintage. Sijui nimekujibu hapo au bado hujanijibu.
Okay. Sawa. So ulikuwa unaangalia kina Chris Brown, kina Wizkid, Davido, kina Kiss Daniel, zile picha zao zinaenda kwa vintage, ukasema this time pia kwa nini msanii kama Diamond tusimweke katika mfumo wa vintage aendane na A-list wasanii wenzake, si ndio?
Yeah, kama ulivyosema, lakini pia ukiangalia Diamond ni mtu ambaye yuko kwenye game muda mrefu, kwa hiyo anajua style gani ya kwenda nayo wakati gani. Kwa hiyo mara nyingi anakuwaga ndo kama mwalimu wangu kwamba hii sawa, hii sio sawa.
Okay. Okay.
Sijui umenielewa hapo.
Okay, sawa. Vintage ni style ambayo watu wengi haifahamu, lakini kupitia Diamond wanaweza kuifahamu, labda wakipreview picha sasa hivi za Diamond wakiona zile colors na nini, zinakuwa ni mfumo mzuri wa vintage. Ugumu ulikuwa wapi kwenye hiyo style ya kumwaminisha Diamond kwamba bwana sasa hivi tunaenda hivi, sio kwenda hivi?
Kama nilivyokuambia kwamba Diamond anafahamu, anajua kwamba hichi ni kizuri, hichi ni kibaya kuliko hata watu wanavyofikiria.
Oh, anajua.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu yeye mwenyewe back in the days aliwahi kuwa anapiga picha ya I think.
Alikuwa photographer, yeah.
Kumsikia kwenye story yake zamani, lakini zamani sana. Kwa anajua hii picha nzuri, hii picha mbaya.
Okay. So kuna ugumu pia kuaminisha picha kwamba hii ni mbaya au nzuri, yeye mwenyewe anazifahamu.
Yeye anazifahamu picha nzuri, picha mbaya anazifahamu.
Okay. Sawa. Wakati unaingia, uliingia wakati ambapo kuna pressure sana kwenye game na umemkuta Diamond tayari ni msanii mkubwa sana, ana maproject na kina Wiz Khalifa ambao tunategemea kuyasikiliza ama kuyaona hivi karibuni, pengine kwenye next album yake yatakuwepo. Haikuwa ugumu wewe kwenye pressure ambayo Diamond anayo, kubwa ambayo wewe anayo, ukasema yes, Jay ndo mimi sasa, Diamond ndo huyu hapa, lazima nimuonyeshe katika level hizi. Ule ukubwa wake hakuwa ugumu wewe labda?
Ah, uoga lazima uwepo, asikwambie mtu. Lakini sio kwamba tunaogopa kwamba eti sitaweza, hapana. Lakini as long as tumeanza, tumeshafanya na tunaendelea kufanya, kwa hiyo kazi inaendelea tu kama ilivyo.
Okay. Okay, sawa.
Lakini ukisema kwamba hii changamoto au na ugumu haukuwepo, ugumu upo. Yule ni top artist, mtu ambaye yuko juu. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye ufanyaji kazi wako, yani inabidi uangalie hii engo gani unapiga hivi na hivi tu kama hivyo. Vitu vingi sana, yani sio picha tu.
Okay.
Hata content pia na video nini, sometimes inabidi ujiongeze sana.
Okay. Sawa. Msanii kama yule na wasanii wengine wanatazama na wasanii wengi sana. Na imani kuna baadhi ya comment umekuwa unazipata kutoka yeye. Yeye ana comment vipi? Bwana, sasa hivi tunaenda hivi, watu wanasifia kitu fulani. Huwa anakuambia hizo appreciations ambazo watu wanazitoa.
Yaani kabla hata kuniambia inabidi mimi niwe nafanya research, naangalia je, watu wanasemaje. Ukiona watu wengi wanakuambia ah bana mwanga umezidi sijui nini, inabidi ujiangalie kweli, hizi picha ziko sawa. Kwa hiyo lazima pia kabla yeye hajakwambia lazima na wewe ufanye research. Kwa hiyo mimi sidhani kama yeye anatakiwa aje aniambie, inabidi mwenyewe niangalie iko sawa, yeye iko sawa, yeah.
Okay. Sawa. Kumekuwa kuna comment za watu ambao wanafanya kazi na Diamond kwamba mambo iko peace sana. Ana ile kukuelekeza kibinadamu, anasikiliza maoni ya mtu. Okay, je, kumbe inakaa hivi? Na wewe umeprove kwa kitu baada ya kuwa naye karibu. Najua sio mara ya kwanza kuwa naye karibu. Ila this time umekuwa close kwenye kazi zaidi before.
Kama nilivyokuambia, yeye ni kama teacher. Yaani sio kama teacher, yeye ni teacher. Anaelekeza, unapokosea anakwambia hivyo na hivyo, yeah. Kwa hiyo tuna work as teamwork. Ushaelewa? Yaani sio kwamba eti Jay ndo anapiga picha tu bana. Lazima na yeye pia anakuwa ana instructions zake. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima teamwork ihusike sana hapo kwenye ubora wa vitu tunavyoviona kwenye pages.
Okay, sawa. Okay, sawa. Unaposafiri naye kwenda nje, Diamond ni msanii mkubwa sana. Kuna wale mashabiki ambao pengine wanatokea wanatamani kupiga picha na Diamond and then huwa wanakumention au wanakuface. Eh bana, take me picture and then nitakutafuta. Inatokea moment
Inatokea sana tu kwa sababu Diamond ni mkubwa. Mkubwa sana. Sana, yaani sijui nikuelezeje.
kuliko watu wanavyofikiria.
Yes, mkubwa sana.
Kwa watu wa nje Diamond wanamchukulia vipi? Kuliko kwa unavyoona labda let's say. Yaani kwamba mimi ninavyomwangalia Jay hapa, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na kuchukulia kwamba ni source wa kunipa mimi news, lakini kuna mpiga picha mwingine ambaye anatamani kuwa kama yeye, lazima kuone kwamba bwana Jay, bwana mambo yanakuaje na nini.
Kumchukuliaje yani?
So Diamond pia anapitia kwa artist wenzake labda kutoka nchi tofauti tofauti kwamba wako excited kumwona Diamond, wanatamani kupiga nao picha, Jay au shoot. Inatokea hizo moment.
Sana.
Wanakuta unaona labda mtu anakutana, ni shoot naye kwenye clip nini itokee.
Ndio maana nakwambia ni msanii mkubwa sana. Yaani sio kwamba hivyo tu, sometimes inakuwa hadi fujo.
Yeah.
Yaani mtu analeta fujo kupiga picha. Na unaelewa kwa sababu yule ni msanii mkubwa ya.
Love. Okay, sawa.
Worldwide, yani sio sehemu ndogo kama unavyofikiria, yani kila mahali. Yes.
Yeah. Niambie, kazi ya kwanza unafanya Diamond, kwenye swala la comment pale zilivyokuja, ile kazi ya kwanza Diamond anashare kwenye social media, ulikaa kusoma comment?
Comment nasoma kwa sababu lazima uone views za watu kuhusiana na kitu ambacho umekifanya, watu wanazungumziaje.
Yaani ile kazi ya kwanza ile kwamba kasha share boss.
Kwa lazima usome comment.
Okay. So ulikuwa katika pressure, watu wanapokea vipi?
Pressure lazima ndugu yangu. Wewe si kwambia wewe ni msanii mkubwa sana. Big artist.
Sasa mimi miongoni mwa wasanii, okay, miongoni mwa videographer ambao sasa hivi tunaongea katika kundi la videographer, kwa sababu upo karibu na Diamond. Unajua videographer wake tumezoea kusema neno hilo. Sasa hivi tunaongea katika kundi lile ambalo la mavideographer ambao wana bahati au kismart. Kafanya tu kazi afa uone kazi elewa mapema. Unalifurahia hilo swala?
Yeah, ni jambo jema kufanya kitu Kitu afu watu waka appreciate. Hata kama ni wewe ukifanya kitu kizuri kikaenda, you must be, yani lazima ufurahi. Ushaelewa? Kwa hiyo lazima ufurahi kama binadamu.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna zile comments za mashabiki. Ah, Diamond bwana amebadilika muonekano huu sasa hivi anapiga picha za namna hii. Kuna mtu mpya nini? Hizo moment zilikuwepo, watu walikuwa wanajiuliza sana maswali. Ulikuwa unatamani pengine wajue kwamba kuna mtu behind ambaye anabadilisha muonekano, ama ulisubiri kwamba time ulipofika sisi wenyewe tukabidi kukutafuta mwamba? Huu nigga ni nani? Na mimi ninachojua hajai kukutag Diamond. Lakini sisi tunafahamu kupitia ukubwa wake naye atakuwa anamshoot.
Sasa sijaelewa swali hapo.
Yaani kwamba yani zile comments kwamba watu umewabadilisha, si ndio? Na wengine walikuwa hawakufahamu, walikuwa wanakutafuta sana. Diamond hakuwahi kukutag let's say before, unajua eh? Ehe. Yaani ulikuwa unatamani watu wakufahamu kwamba wewe ndio unafanya hiyo kazi.
Ah, hamna. Unajua kitu kizuri siku zote yani kinajionyesha. Kwa hiyo yani mimi sipeleki, yani siweki kwamba eti watu wanitafute mimi. Hapana, watu waone kazi. Kazi yangu mimi ndio naweza kaongea kuliko mimi. Mimi hata nikiongea kama kazi haiongei, nitakuwa naongea utumbo.
Okay.
Kwa hiyo kazi ikiongea tunaondoka.
Sawa. Umeshoot video ya Isabella ya ule ya mzungu, ambaye nimlete mzungu. Na imani Diamond ameona na wasanii wengine wameona. Likitoa nje Diamond, wasanii ambao pengine tofauti tofauti, eh? Tunazungumzia wakina Mario, let's say wakina Mabantu, wakina Mawasama na wasanii wengine wengine wameziona hizo kazi. Ni dream zako kuendelea kushoot wasanii video music ama tumefanya tu kwa Isabella kwanza?
No comment.
Okay, sawa. Ikitokea Diamond anatamani kumshoot video, hebu niambie unaweza kuandaa ma setup aina gani na utakuwa utaumiza kichwa kiasi gani kumuonyesha kwamba bosi you are good katika hiyo levels.
Ah, ikitokea itafanyika tu kwa ubora mkubwa.
Okay, sawa.
Ikitokea lazima ifanyike.
Okay, sawa. Baadhi ya wasanii ya WCB labda washa ku appreciate kwamba bana nataka unishutie kichupa hata ile kimatani matani. Baada ya kuona mlete mzungu.
Hasa uzuri moja vile vitu tunakuwa ni management. Sio kwamba msanii anapanga.
Ah. Oh, kumbe ni management inapanda nani akushutie video.
Mm. Yeah, ni management.
Okay, sawa. Je, tugusie hapa. Sawa, unafanya kazi na msanii mkubwa. Lakini tuambie lengo lako labda kufanya kazi na msanii mkubwa. Unatamani kumfikisha Diamond katika level zipi? Tunazungumzia katika ile visual kama unavyosema mwenyewe, katika muonekano. Pengine unatamani umtengeneze Diamond kwa masuala ya picha, let's say, yani kwa career yako sasa wewe ifikie hatua labda Nigeria pia wamhofie Diamond au wasanii wengine wamhofie kwamba huyu mwamba ana creativity gani, kwa sababu pia ni content creator wake kwenye bio yako uliandika.
Yeah.
Okay.
Inabidi kila siku kuongeza juhudi pale unapoishia jana, sio unamkia yeyote na hapo hapo.
Okay.
Unaongeza tena juhudi kwamba hizi picha zilikuwa hivi. Unajua mimi mara nyingi sana naangaliaga. Naweza kachukua hata lisali moja naangalia picha.
Okay.
Naangalia kwamba hapa kuna kosa, hapa kuna kosa, kwa hiyo next time nifanyaje ili ni makosa yasiwepo. Kwa hiyo mara nyingi sana hivyo, kwa sababu yule ni mtu ambaye anaonekana duniani, sio Tanzania.
Yeah, dunia nzima.
Duniani. Kwa hiyo duniani kuna watu wengine ambao wana macho zaidi. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kuangalia.
Okay. Sawa, nice, vizuri. Tuzungumzie hapa. Kumekuwa kuna hii style vijana wengi wakiwa wanafanya kazi na wasanii wakubwa wanasahau majukumu yao, let's say anafanya kazi mtu na msanii kama Mbosso na nini, wanakuwa wanasahau majukumu yao, let's say, au vijana wengine wakipata tu makampuni makubwa wanapata pesa kubwa, wanakuwa wanasahau ile upambanaji. Unashauri nini vijana wengi ambao pengine wakipata nafasi hawaonyeshi uwezo tena, wanajisahau na kufanya vitu vingine? Let's say kama mimi labda nimepata na hii platform ya kuwa mtangazaji, mwisho wa siku tena kwa sababu utangazaji na nini, sasa kufanya interview na watu wakubwa, nakuwa najisahau kwenye mapambano yangu, inatupelekea vijana wengi kurudi nyuma. Kwa hiyo una advertise nini vijana wenzetu ambao kwa mtaani pia kuhusu maisha, kuhusu ukuaji wako, kufanya kazi na Diamond na nini?
Yeah.
Nafikiri una learn vitu na kazi yako ndio imekufikisha pale, sio connection yako na Diamond.
Yeah.
Waambie chochote vijana ambao pia wanapambana mtaani.
Yeah, unajua mimi naaminigi kitu kimoja, yaani fursa inapokuja, ikishakulenga wewe inabidi udeal nayo. Ukishaipoteza hiyo haiwezi kurudi. Yaani fursa siku zote inakujaga mara moja. Ukishaipoteza fursa, yaani kuirudisha, yaani kumrudisha tena mtu akuamini.
Inakuwa mtiti.
Ah, mtu anakuamini mara moja tu. Ukishazingua hapo, kwa hiyo watu wengi sana kweli tunajisahau, lakini inatakiwa mtu unapofanya kazi ujue kabisa kwamba hii ni kazi na hii labda kama ni starehe au labda hii ni sehemu nyingine ya maisha na kazi. Usichanganye hivyo vitu viwili. Yeah.
Okay, sawa.
Ukiweza kufanikiwa hivyo vitu vingi sana uta move.
Okay. Vijana wengi Kuna ile ambayo tuna tabia ya kuaminisha mtu kwa mdomo. Unajua bwana, mimi Jay, wewe mimi naweza nikakufanyia kitu fulani. Ukishanipa nafasi yale ambayo nilikuwa nakuahidi sasa wewe ushatengeneza expectation yako kwamba nitamwajiri Kasamalo atafanya hiki na hiki na hiki na hiki.
Unakuwa yapati.
Kuna haja ya vijana kupunguza kujielezea sana, mwisho wa siku tufanye sana vitendo.
Kweli. Mara nyingi sana mtu anakuja anakuambia bana mimi na idea ya kipindi, lakini sasa mtu ukiongea hivi inakuwa mtu akuelewe una idea gani. Mara nyingi sana ushauri watu kufanya demo, hicho unachokiongelea mkifanyie demo ili mtu usimwambie, umuonyeshe bana nataka kufanya hichi. I think hiyo ni njia nzuri.
Kuna kitu gani labda hapa tukiongeze na nini?
Hapo tuongeze nini? Kwa sababu unajua siku zote kabla hujafanya kitu kuna vitu vingi vinakuwa vinakusukuma, au sijui itakuwa mbaya, lakini ukishafanya unakuwa unapata, unakuwa ushapiga step tayari, ushafanya. So nimefanya. So where to correct, where to do what, umeshaona? Kwa hiyo yani ukisha move on kufanya kitu kinakupa step zingine za kufanya mbele. Sijui umenielewa? Kwa hiyo watu wasiogope kufanya vitu.
Okay.
Fanya vitu sababu sisi tuna uwezo.
Okay. Sawa, nice, vizuri. Niambie ugumu ambao ulipata pia kwenye kufanya hizi kazi za kupiga picha za vintage kwa msanii wa kike kama Zuchu. Kwa sababu kuna picha nafikiri umempiga wewe na tayari tushaanza kujua staili yako. Huyu jamaa anaitwa Jay. Kwa sababu nimeona watu wengi wanafanya vintage pia, piga picha baadhi, lakini hatuoni ile vintage ambayo pengine sisi kwa tuna expect ama kuona vintage kwa msanii mkubwa. Nafikiri wewe ndio umeweza kutuletea na kutuaminishia kwamba bwana hiki kitu pia kinawezekana kibongo bongo, maana kwa tunadanganyana. Bwana tulikuwa tunatumia mikamera yenye uwezo kweli kweli, kala wananunua wale wanatu tunaedit. So kwa kuwa umeweza kufanya, ugumu uko wapi kumwaminisha pia mtoto wa kike ama kuleta taswira tofauti katika mtoto wa kike katika picha kama zile vintage hazina retouch na I mean mtoto yuko natural, unasema natural right sijui.
Ya unajua bana, teknolojia haidanganyi. Yaani teknolojia haidanganyi kabisa. Mtu anaweza kagundua kitu Marekani sasa hivi, kesho asubuhi ukashangaa hata Bongo News tayari zipo kwamba kuna kitu fulani kimegundulika. Umeona? Kwa hiyo hata sijui tunaongelea nini.
Kwa hiyo okay, sorry after short. Kwa hiyo kupitia kwamba pengine kwa sababu pia tunaona kina Beyonce.
Nishakumbuka swali. Kwa hiyo kwa mtu kama Zuchu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo unapokuwa unaenda kufanya kazi naye lazima uangalie kwanza, je, wasanii wakubwa kama kina Beyonce, kina nani, style zao zikoje? Na ukienda kwenye kuangalia huko, ukienda kufanya research unakuta ndio vile vile vintage. Umeona, unakuta vintage. Unakuta siku hizi kuna grains, unajua grains? Mchele mchele ule. Ingiza grains chenga chenga hizo, unaona.
Ah, vile vichenga chenga. Yo, yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo international. Kwa sababu wale ni wasanii wakubwa wanaangaliwa na watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufikirie nini unachokwenda kukifanya kabla hujafanya.
Okay.
Ukisema upige picha za clean kama za zamani, tushatoka huko.
Unakuwa mtiti kidogo.
Yaani tushatoka. Labda tutarudi tena baadaye, lakini kwa sasa hivi tuko kwenye vintage.
Okay.
Everywhere.
Sawa. Mzee wangu anaonekana unafuatilia sana vitu. Sometimes unakaa unaangalia Beyonce kafanya nini? Ngoja ni mechi kwa kibongo bongo. Wewe sio kitu kibaya. Tuambie changamoto ya kufanya kazi na msanii mkubwa wa kike kama Zuchu. Wao wasemaga wa kike bwana, watu wa kike wazito, wavivu, anaweza kuambia saa 5 kaja kuwa saa 6. Pia unakutana nao katika changamoto zako za kufanya kazi au yeye yuko on time?
Niko punctual sana.
Unazingatia sana muda.
Sana. Zuchu.
Yeah. Yuko on time.
Nazingatia sana. Kwa mfano kama show ni saa 10, yeye kuanzia saa 7 anaanza kujiandaa. Kwa hiyo yuko punctual.
Okay. Sawa. Nice. Pengine kuna watu wanajaribu labda kuunganisha dots, pengine labda wewe na mtu ambaye anafanya kazi na Diamond mtakuwa hamko sawa, labda mko sawa kwa sababu labda kwenye event hajawahi kuwaona mkiwa close, lakini kwangu mimi naona siku zile siku ambapo kuna event ulikuwa na majukumu of course, kulikuwa kuna Zuchu, kulikuwa kuna Mbosso wenyewe, kulikuwa na majukumu mengine lazima umsaidie Papi, unajua ni mdogo wako pia na shoot na nini, kwa kuna baadhi ya shoot anaweza kazi zipate pia ni event yenu ilikuwa tuseme. Kuna watu labda wanaweza kujaribu kwamba atakuwa yuko sana na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi naye zamani, labda Lukamba. Mko sawa labda na hauna shida na mtu.
Mimi sina shida na mtu. Mbona tuko fresh tu.
Okay. Okay.
Hata ukiangalia kwenye posti zangu za Instagram ana like, mimi za kwake na like. Sema tu ndo hivyo hujapata muda wa kutulia na kwenda kuonana, lakini fresh my brother.
Okay. Ni wana kabisa.
Kabisa.
Ba inaonekana maphotographer tu ambao katika production ni watu ambao mko very cool, mnashirikiana sana, yani mna ule umoja let's say.
My brother kabisa yani.
Okay.
Sina shida naye yote.
Okay, sawa. Unachukia kuona watu wanajaribu kucompare na mtu labda kutaka watu fulani msiwe sawa, kwa sababu pia unaenda katika level ya umaarufu, unajua eh? Unafanya kazi na msanii mkubwa. Unaweza usikupende umaarufu wewe, lakini hauwezi kuzuia sisi tusikuzungumzie au watu wasikuzungumzie. Ikifikia tu labda watu wanajaribu kuchonganisha, kukuzungumzisha vibaya, yani inakuwaje? Hupendi mtu ajaribu kukuchonganisha, kukuzungumzia vibaya na mtu fulani, muonekane mna tofauti, huwa humind hizo business?
Uzuri moja, yani mitandao haijawahi kunipelekesha.
Okay.
Sijui ni kwa sababu labda nimeingia kwenye mitandao siku nyingi. Kwa hiyo mimi comment ya mtu kuniongelea vibaya, yaani hata hainitetemeshi hata siku moja.
Haijawahi kuwa shida kwako?
Ndo kwanza nafanya kazi. Kwa hiyo mimi sidhani kama comment zina nafasi kwenye kazi zetu. Yaani comment mbaya za kumdiscourage mtu.
Okay. Sawa, nice.
Fanya tu kazi basi.
Nice. So tuna clear kwamba hauna shida na mtu yoyote yule kwenye industry yako.
Kabisa.
Okay, sawa. Mimi sijawahi kuona ukiwa karibu na Diamond kiasi mnapiga picha, mna ball na nini. Ni kawaida yako ama wewe kinachokufanya ukae sehemu ni kazi, sio mambo mengine? Yaani kwamba kuuza picha na msanii na nini, hauna hizo mambo.
Mimi hapana. Nahisi kwa sababu nimekaa sana kwenye industry ya media. Mimi na miaka kama zaidi ya 5 kwenye media ujue.
Oh,
Kwa hiyo sio kwamba eti sitaki kupiga picha, lakini nahisi kama majukumu yangu yanakuwa mengi zaidi kuliko mimi kujionyesha niko na nani na nani.
kuvimba na nini.
Sidhani kama ni muda sahihi kwangu. Mimi nahisi mimi nitakuwa nifanye kazi iwe nzuri. Umeona? Yaani kama kuna negative comment isiwepo hata moja. Wote wawe mashabiki, wao wanapenda kile ninachokifanya.
Okay.
Kuliko kutumia muda eti kupiga picha,
Okay. Sawa. Kuna moment nilisikia kuna safari ushawahi kusafiri ukajisikia vibaya kutokana na hali ya hewa na nini. Hizi changamoto zipo mzee wangu, yani mzee wangu.
Zipo sana hizo, zipo sana hizo.
Okay.
Kuna kipindi kama kuna picha fulani za Portugal zile. Tulikuwa tumeenda kwenye Afro Nation. Hizo picha hizo. Napiga pale mimi naumwa balaa. Narudi kwenye gari nikatapika.
Bwana.
Nchi za watu na kule ubaya moja kwamba ukiumwa yani huwezi kupata tiba hapo kwa hapo. Kuna vitu vya kufuata. Sasa imagine mimi sio kule. Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata. Yani huwezi kwenda tu hospitali moja kwa moja utibiwe. Kwa hiyo baada ya kuona ni long process hivyo hivyo tunatumia dawa unatulia. Changamoto kama hizo zinatokea unapokuwa unahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuumwa kawaida.
So ilikuwa ntiki.
Lakini sasa hivi as long as time inaenda naanza kuzoea. Sababu nilikuwa sisafiri. Wewe ukitoka Mbeya tu hapo kuja labda Arusha unaumwa. Sasa ndio sehemu kutoka Afrika kwenda Ulaya.
Mwendo wa machupa tu. Mapila mengi nini tunafurahi nini.
Kawaida.
Unyama wanasema Waswahili. Okay, sawa. Mimi nafikiri tumemaliza. Cha mwisho cha kushare na watu, let's say kuhusu next project na nini, labda unaweza kawa hauna project sababu unafanya kazi na msanii mkubwa. Unawaahidi nini wa Tanzania? Kwa sababu Diamond followers tu anao milioni 15, tunazungumzia Instagram sasa hivi. Ukitoa na wale wana ambao hawana mitandao ya kijamii. Kuna wengine akaunti zao ndo zimekufa, labda hajamfollow tu Diamond lakini ni fans wake, wote wanakuangalia wewe. Unawaahidi nini ama fans wake?
Mimi nawaahidi kuimprove kila siku.
Okay.
Ukinikuta leo 2022 na 23, sidhani kama nitakuwa sawa. Kwa hiyo kuimprove kila siku na kuimprove kwenda kwenye uzuri. Unajua kuna unaweza kuwa unafanya vitu tofauti unarudi kwenye ubaya. Sasa inabidi improve kwenda kwenye uzuri.
Okay.
Hicho ndio ninachokiahidi.
Sawa bana, mi JMTZ, mi nakushukuru kwa muda wako, ila mimi nimejifunza vitu vingi kutoka kwako wewe kwamba unapokuwa sehemu haijalishi uko na nani ama kubwa gani na nini, wewe jaribu kutengeneza kile kitu ambacho yule mtu anakipenda au kitamtengenezea sura kubwa na kwa ukubwa zaidi.
Shukrani sana.
Na kitu ambacho nimejifunza kule kukaa kutafuta urembo kenu, kutafuta superstar ni nothing kwenye dunia sasa hivi, au sio? Kazi inabidi iongee.
Kweli kabisa.
Yeah. So mimi naitwa Kasamalu, behind of the camera iko Mnyamwezi kabisa, anaitwa Yusufu. Na nukuu moja nataka nikwambie. Siku zote kwenye maisha tambua kitu gani ambacho kimekupeleka sehemu na ukifanye kwa 100% kile kitu ambacho kimekupeleka hiyo sehemu, na haijalishi uko na nani, jaribu kuwa peace na kila mtu, kwa sababu hujui kesho yako iko vipi, hujui nani atakusaidia. Story ya Jay kwa tulivyopiga story mbili tatu, Ni funzo tosha. Unaweza kuwa karibu na Diamond lakini ukatumia ile platform kufanya kazi na watu waone kazi yako. Lakini sio kutuvimbia tena wana nini, tunakupigia simu tena Yusufu bwana, tupigie simu bwana nini na nini. Jamaa tu alikuwa amebanwa, tumeona uzinduzi wa Mbosso EP pale nini, mara ameenda huko Camp, wamepumzika jana, ilikuwa ni Monday, mwana kalala akapumzika. Leo yenyewe hapa alikuwa ananiambia ibidi afanye mazoezi ya kujinoa kwenye kushuti. Na namsikia videographer wa kwanza ambaye ana kila siku anajinoa. Inabidi tu nifumanie nyumbani kwake hapa, so shout out kwa jamaa, nashukuru kwa time yake.